Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Jinsi hesabu zilivyoijenga China na kumwezesha mfalme kulala na wanawake 121 ndani ya siku 15. Hii ni HMG. Kuanzia kupiga hesabu ya nyakati mpaka kuvuka bahari, hesabu ndio utaalamu ambao mfalme na ustaarabu wa watu wa kale waliutegemea sana. Safari ya uvumbuzi wa hesabu ilianzia nchini Misri, kisha Mesopotamia na Ugiriki, lakini baada ya dola hizo kuanguka, maendeleo ya hesabu nayo yakaanguka kama umande wa magharibi. Lakini kwa upande wa mashariki mambo yalikuwa tofauti na hatua kubwa zilikuwa zikipigwa. China ya kale hesabu ndiyo ilikuwa kiungo tegemezi cha kusimamia ukuta mkuu ambao mpaka leo ni moja ya maajabu ya dunia. Na namba zilikuwa muhimu katika kupangilia maisha katika nyumba ya ufalme. Kalenda na mwendo wa sayari ndio vilichangia maamuzi yote ya mfalme, mpaka namna maisha yake mchana na usiku yalivyopangiliwa. Washauri wa mfalme walitengeza mfumo ambao ulimwezesha mfalme kulala na idadi kubwa ya wanawake waliokuwa chini ya milki yake. Mfumo huu wa kijiometriki ulimwezesha kulala na wanawake 121 ndani ya siku 15 tu, ambao ni malkia, wapenzi wakuu watatu, wake 9, wake wadogo 27, watumwa 81. Kila kundi ni kubwa mara tatu zaidi ya kundi la awali. Kutokana na mfumo huo, wataalamu wa hesabu walimwezesha mfalme kuwa na kalenda ambayo ilimfikia kila mwanamke aliyekuwa katika miliki yake. Nguvu ya mfalme. Usiku wa kwanza ulitengwa maalum kwa malkia, usiku wa pili kwa wapenzi wake wakuu watatu, wake 9 usiku wa tatu. Baada ya hapo, katika kipindi cha siku 9 zilizofuata, watumwa 9 tofauti walikuwa kilala na mfalme kila siku. Mfumo huo uliwekwa maalum ili wanawake wenye wadhifa mkubwa zaidi walale naye katika kipindi ambacho mwezi huangaza zaidi, kipindi ambacho yin au nguvu zao zipo katika kiwango cha juu, ili zikabiliane na yang au nguvu za mfalme wa kiume. Kuwa mfalme kulihitaji mtu awe na nguvu za kutosha, lakini malengo yalikuwa wazi: kuzaa wanamfalme wengi iwezekanavyo ili kuwezesha ufalme uendelee. Si nyumba ya mfalme tu ndio ambayo ilitegemea hesabu, bali mambo yote ya utawala wa nchi. Kuvutiwa na hisabati. China ya kale ilikuwa na eneo kubwa ambalo lilitawaliwa kwa sheria kali, zikiwemo za kodi, vipimo vya uzani na pesa. Dola hiyo ilikuwa ikitumia mfumo wa desimali miaka 1000 kabla ya nchi za magharibi kuanza kutumia. Wachina walikuwa na mifumo ya hisabati ambayo haikuonekana katika nchi za magharibi mpaka mwanzoni mwa karne ya 19. Kulingana na ngano za kale, mtawala kwanza wa China aitwaye Mfalme wa Njano alitengenezewa hisabati na moja ya miungu yake mnamo mwaka 2800 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, akiamini kuwa fani hiyo ina nguvu kubwa. Mpaka leo hii ninavyoongea, Wachina wanaamini katika nguvu hizo za ajabu za nambari. Namba tasa zinachukuliwa kuwa ni za kiume na namba shufwa ni za kike. Namba 4 huepukwa na nguvu zote, wakati namba 8 huleta bahati nzuri. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.